Abdi Miloud akaingia, wamefanya vizuri. This time kipindi cha kwanza unatakiwa ulale ufanye kazi zako. Kama uko Kariakoo ni winga, unaweza ukaendelea kuuza mitumba tu Kariakoo, au uko Karume ukawa unauza zako viatu, ukaendelea na mishe zako. Kama uko ofisini ukaendelea na mishe zako, alafu unakuja kuangalia mechi kipindi cha pili. Kipindi cha pili ndio kipindi ambacho Yanga wanaweza kukupa mpira mzuri na wakakupa matokeo, lakini kipindi cha kwanza kusema kweli, Yanga wanakupa mpira mgumu, mpira ambao haueleweki, yani hauna raha, hauna ladha hata kuutazama. Mimi nilikuwa kama vile hadi nasinzia kuna wakati. Kwa hiyo of course kocha Romain Folz ana kazi kubwa sana kufanya kutengeneza chemistry ya timu yake, kwa sababu amepewa timu, amepewa wachezaji wa kila aina wako Yanga pale. Lakini utashangaa kikosi cha kwanza namna ambavyo walipanga kwenye first half, unaweza kujiuliza first 11 hii vipi? Pale juu una Dube, ukiangalia chini viungo watatu hao, kwa sababu una mtu kama Muda, una Duke Abuya, una Aziz Andabwile, hao wote wagumu, hawasupply mipira mbele, alafu wameanza nao, alafu unategemea mpira uwe mlaini vipi? Lazima kuwepo na watu ambao wana decorate mambo kama kina Lassine Kouma. Why asimweke Lassine Kouma akalainishe mambo, usimweke Mohamed Doumbia AI leo hujamuona pale. Kwa hiyo watu wanapenda burudani brother, watu watoka mbali, watu walipa viingilio, watu wanatoa pesa kwa ajili ya kuja kuisupport timu yao, halafu unapokuja kipindi cha kwanza una waste time dakika 45. Kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam ni dakika nyingi sana kuingiza pesa. Nakwambia uelewe. Yaani dakika moja tu sisi Dar es Salaam ni pesa. Dakika 45 ya kwanza hadi 45 unatafuta goli, mtafute mtafute. Mtafute mtafute, linapigwa pira fulani hivi ambalo halieleweki. Alafu bado tu huyo huyo shabiki anasubiria baadaye aanze kupambana kwa madaladala, unamnyima raha. Yanga wanatakiwa wapate raha to the fullest kuanzia kipindi cha kwanza hadi cha pili. So haiwezekani ukawa kila siku wewe kazi yako ni kipindi cha pili kuwapa watu burudani, kipindi cha kwanza unawapa watu mpira mgumu. So Romain Folz ana kazi kubwa kufanya, na kama ataendelea hivi nafikiri wananchi hawatamvumilia. Leo nimejaribu kupita kwenye pages mbalimbali za mashabiki wa Yanga, tena wale mashuhuri kabisa ambao ni wale ma influencers. Mtu kama Kevo nimeona amepost anawaambia Yanga wanahitaji wazee. Yaani Yanga leo ameanza kufikiria kupata wale wazee wao waanze kuwaombea.
Wazee wa kamati.
Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha kwanza hawapi mpira mzuri, lakini kipindi cha pili Yanga wanakuja na wanawapa burudani. So to me nafikiri kocha Romain Folz ana wachezaji bora sana. Na ukiniambia kwenye ligi yetu timu gani ambayo unaweza ukaicompare na Yanga kwa sajili walizozifanya na best players waliopo, Yanga ni top. Kusanya wote unaowajua, kusanya Simba sijui nani, Yanga wamesajili wana wachezaji bora sana. Lakini kilichopo sasa hivi ni kocha kwamba bado haja inject mifumo yake ikakubali, bado hajatengeneza chemistry, hajatengeneza patterns. Wewe una mtu kama Celeste Dekua alikuwa amefanya mambo makubwa sana akiwa Ivory Coast pale, amekuja na magoli mengi na assist kibao. Simba alikuwa anamtaka akapindua meza. Wana mtu kama Moussa Balla Conte, Simba alikuwa anamtaka hadi hatua ya mwisho. Wamepambana pale na timu kibao pale, lakini yuko hapa Yanga lakini hachezi, sijui unanielewa vizuri. Una mtu kama Lassine Kouma, mashine kabisa ile, juzi alifunga, lakini unaona namna ambavyo huwa ana decorate mambo, analainisha mambo, hachezi. Pale juu una mtu kama AI, artificial intelligence, mwamba kabisa yule pale. Yule ndo kama ile ChatGPT unaiuliza maswali anakujibu, lakini humuoni uwanjani. Kipindi cha kwanza atakuwekea wachezaji wake wagumu wagumu, viungo watatu kwa timu kama hii, ni kitu ambacho sio sawa. Mimi kama mchambuzi na wahurumia mashabiki zaidi wa Yanga. Mimi waga na base kwa upande wa mashabiki. Ndio maana viongozi wakizingua mimi waga na wapasua tu, kwa sababu viongozi sio upande wangu.
Na Friji, kwa mantiki hiyo unataka kusema kwamba kocha ni mdogo, kikosi amezidiwa na kikosi.
It's too late. Yani, unaweza ukasema hivyo, kocha anachelewa sasa. Kwa sababu utamtetea vipi? Kwa sababu Yanga leo hii ile timu jinsi ilivyo, akisimama mtu yoyote pale anaweza akaifundisha ile timu. Nakwambia, yani kwa sababu tayari kama ni wachezaji wapo. Basi kama wewe mfumo wako bado hujakubali, tumia mfumo wa watu waliokuachia, kwa sababu kuna watu waliacha ile timu. Sababu alikuwepo pale Nabi Gamondi, akaenda na ile mfumo wa Nabi, baadaye akaja akainject wa kwake. Ametoka kwenye Gamondi, Romain Folz akapita kwenye mfumo wa Gamondi akaondoka nao, akaja akainject wa kwake. Alipokuja Hamdi Miloud naye akapita kwa Romain Folz, baadaye akaja akainject wa kwake. So hata yeye alikuwa ni Sead Ramovic.
Sead Ramovic.
Hauwezi ukaja tu wewe leo ukaanza kuingiza mifumo yako ikakubali, ni ngumu, kwa sababu ukihitaji 4-3-3 unaangalia wachezaji wako ulionao wanaweza kuendana na hiyo kasi. Lazima uangalie patterns, lazima wajue wachezaji wako, ujue character ya kila mchezaji, then baadaye ndio unaweza ukafanya hicho kitu ambacho unataka kufanya. So Sio kwamba wamecheza vizuri, hata kipindi cha pili wameshinda, ni kwa sababu wale jamaa walianza kukaa nyuma. Yanga wamefanya offen Chekola ndo alikuja akapush na ukaona magoli yaliyopatikana. Aziz Andabwile to me nampongeza Ramovic. Kuna wakati huyu kocha nani huyu Romain Folz utampongeza tu kwa namna ambavyo alimwamini Andabwile akampa nafasi. Leo Andabwile anamweka Musa Balakonte bench. Alafu waandishi sometime mnawasifia tu wageni wakipanda ndege wameshuka na visa na nini, lakini wazawa kama hawa amwasemi. To me nafikiri man of the match ndo yeye, kama sijatazama amepewa nani, lakini to me ana deserve kwa sababu leo hakufanya makosa mengi kama wachezaji wengine. So yeye ndo ameweza kumintroduce, amempa nafasi, anaonyesha ubora wake, anayo confidence na vitu kama hivyo. Lakini the rest players, Yanga wana kikosi kikubwa. Ramovic kikosi kinataka kumpalia. Mimi nafikiri ni Romain Folz.
Romain Folz.
Ai bana, nampoteza kwa sababu ananichanganya sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi hajapoteza. Ndio kitu ambacho wananchi wana kiburi, wanaweza kuambia okay, kocha wetu mtamsema, lakini hajapoteza. Amecheza mchezo wake dhidi ya Rayo, akampiga 3 pale kwa 1. Huyo Andabwile akajifunga, lakini baadaye akaendelea kumwamini. Akaja akacheza dhidi ya mtani Simba, sio? Akamfunga, akamfuata Wiliete Benguela pale Angola, akampiga chuma 3, si ndio? Ametoka hapa akashinda kwenye mchezo wake wa ligi, akapiga tena chuma 3, akampiga Pamba wana Tipilindanda wanakawekamo. Ametoka hapo akaja akampiga tena huyo jamaa goli 2. Kwa hiyo utasema sasa nikitaka kumsema kama anafunga, lakini kufunga is not a big deal bro. Funga lakini watu wa enjoy football. Funga watu wapate sexy football, watu wapate mpira wa kirembo. Tuone zile patterns, tuone zile namna ambavyo gusa achia tuende kwao zinaguswa. Unamwona Pacome ana flow, unamwona Max ana enjoy kucheza mpira, unamwona Lastin Kouma anapiga visigino, unamwona huyu mwamba mwingine nani? AI anafanya kazi yake. Hatutaki tu kuona eti pira ngungwa ngungwa, pira ngogwa, hatutaki pira gumu, hatujazoea kuona hivyo vitu. Kama wachambuzi tunataka kuona sisi raha. Yanga ndio timu ambazo mara zote waga ukiichambua na enjoy kuizungumzia, lakini kuna wakati sasa kama nataka kukupa ukakasi. So kocha anapaswa kubadilika ndani ya muda mfupi alionao, ajue kikosi chake, atengeneze timu haraka sana. Wananchi wasisubirie kipindi cha pili. Sasa hivi wananchi wanasema oh, sisi tunafanya kazi bana. Tuko tunauza nguo Mawinga, tuko mtaa wa Grey hapa, tunasubiria kipindi cha pili tukaangalia burudani. Wananchi hawajazoea hivyo vitu.
Bwana, nafasi ya Khalid Aucho ni kama inapelea pelea hivi.
Aucho wa wapi tena unamuuliza wakati hayupo hapa?
Nimeona pale leo amecheza Duke Abuya peke yake bwana, ile nafasi kama inapelea hii.
Aucho tena? Kwani Aucho yuko pale?
Ile nafasi ya Aucho ile ambayo ametoka pale kama inapelea.
Aucho kashapote. Kwani si Andabwile ndo anacheza namba 6? Ndo namba Aucho. Yaani Andabwile yule leo, Aucho anamrudisha akacheze pale mzee. Aucho hauwezi ukamkosea heshima na adabu kwa kile alichokifanya ndani ya Yanga. Lakini age matter. Now age yake inasogea. Hatakiwi kucheza timu yenye pressure kama Yanga, na akirudi of course labda akachukua nafasi ya Balakonte, lakini sio Aziz. Aziz tayari amesha click na anafanya mambo mengi sana atokee. Amefunga, si ndio aliofungua pale? Kwa hiyo utaona namna ambavyo kazi anaifanya, na nafikiri Balakonte ndo wa kumtazama zaidi.